Jiandaa Mheshimiwa Lubeleje, jiandaa Mheshimiwa Bonnah Kamoli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi, lakini nilidhani serikali ingekuwa inavumilia ikatujibu kwenye hoja. Sisi ndivyo tunavyoona, yaani maoni ya kambi ya upinzani. Naona mnaogopa kivuli chenu wenyewe huku mnasema mmejipanga, na tuko tayari kutoa ushahidi.
Mheshimiwa Msigwa, jambo lishafanywa maamuzi, usilete ushabiki tena ambao hauna maana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio naenda kwenye hoja Mheshimiwa. Asante Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, toka serikali ya awamu ya tano imefanya maamuzi makubwa matatu na maamuzi madogo madogo mengi ambayo kwa ujumla wake sio chini ya maamuzi 10. Serikali ya awamu ya tano ilifanya maamuzi ya kikokotoo, ilifanya maamuzi ya korosho, ilifanya maamuzi ya mswada wa habari, ilifanya maamuzi ya mswada wa takwimu, ilifanya maamuzi ya kutokufanya kazi na CAG, ilifanya maamuzi ya mswada wa vyama vya siasa, imefanya maamuzi ya Stiegler's Gorge, imefanya maamuzi ya SGR, ununuzi wa ndege na kuhamia Dodoma. These are major decisions toka serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani. Moja ya sifa ya viongozi duniani ni pamoja na kufanya maamuzi, decision making. Sina tatizo na hilo, lakini tunapaswa tujue kama taifa kwamba consequences are more important than decisions. Matokeo ya maamuzi tunayoyafanya ni ya muhimu zaidi kuliko maamuzi tunayoyafanya. We don't live by decisions, we live by consequences. Hatuishi kwa maamuzi tunayoyafanya dakika moja, tunaishi kwa matokeo ya maamuzi tunayoyafanya. Sasa kabla ya kufanya maamuzi, watu wenye busara, watu wenye hekima, wanaoongoza lazima wajifunze consequences. You have to study the consequences before you make decisions. Unafanya research, unatafuta information, unatafuta historical data, unatafuta watu wengine wamefanya maamuzi gani katika mambo unayokwenda kuyafanya, na unajifunza kwa watu wengine katika maamuzi unayokwenda kuyafanya. Nimezungumza, tumefanya maamuzi makubwa sana kama serikali, na serikali tumezungumza masuala ya utawala bora, tunazungumza masuala ya serikali za mitaa. Haya mambo yote lazima yawe synchronized ili tupate matokeo yaliyo bora. Lakini tukienda kwenye kikokotoo, Mheshimiwa Jenista anahusika. Mlikuja hapa na nyimbo nyingi sana kuhusu kikokotoo, na kwa mujibu wa taratibu, ili sheria ije bungeni inapitia hatua mbalimbali. Inaanza kwenye wizara husika, inakuja kwenye cabinet secretariat, inakuja kwenye MCC, makatibu, inaenda kwenye baraza la mawaziri, inaenda kwa wadau, inakuja bungeni. Sasa swali najiuliza, baada ya kufanya maamuzi ya kikokotoo ndani ya miezi michache tukapitisha kwa nyimbo nyingi sana, na tuliwaambia humu ndani, baada ya miezi mitatu mkaweka U-turn. Swali la kujiuliza, are we capable to lead this country? Kama kupitia hatua zote hizi mmefanya haya mambo yote ndani ya miezi kadhaa, kikokotoo kikageuka, mkarudi na ngonjera zingine za kukipinga kikokotoo nyinyi wenyewe. Na Mheshimiwa Rais ameteua wengine hapa, maprofesa, madokta, degree holders wanaoweza kuscrutinize vitu kuona kama vina hoja. Think tank ya Ikulu, na si wabunge tunaowakilisha wananchi hapa, tukaimba ngonjera nyingi bila kuangalia consequences, tunaitumbukiza nchi kwenye matatizo. Kama hiyo haitoshi, lilikuja swala la korosho hapa, tunasema tunataka tuwe na maendeleo, mkaondoka mpaka na azimio la kusifu maamuzi ya korosho. Baada ya muda mfupi, leo tunaambiwa Kangomba hawana makosa. Tuliitwa Kangomba sisi. You guys, did you study the consequences of the decision you are making? Nyinyi ambao mnasema mko fit kuiongoza nchi, did you study the consequences? Kama hiyo haitoshi, mswada wa habari Nilitegemea maswala kama nilivyosema inapitia maeneo yote hayo. Mswada wa habari, mnataka kuniambia mawaziri walikuwa hawajui kwamba unakinzana na Jumuiya ya Afrika Mashariki? Mmekuja hapa mmelazimisha, mnataka kusema mlikuwa hamjui kama unakinzana na Jumuiya ya Afrika Mashariki? Nyinyi wenyewe mlileta baraza zima la mawaziri. Kama haitoshi, mkaleta twakimu, tukapitisha na azimio la kusema hatufanyi kazi na CAG. Leo vitabu vyake viko hapa na sahihi iko hapa. My question to you, swali langu kwenu, nyinyi mnapofanya maamuzi huwa mnajifunza consequences? Do you do research? Maprofesa mko hapa, huwa mnafanya research ili mfanye hayo maamuzi? Leo tumefanya maamuzi makubwa. Nia na dhamira nzuri ya Stiegler's Gorge, ya Standard Gauge ni mambo mazuri ya kuhamia Dodoma na kununua ndege, vyote ni vitu vizuri, lakini consequences zinazotokea sasa hivi kwa maamuzi hayo makubwa ambayo tulikuwa hatuna priorities, ndio maana tunaona wafanyakazi hamwezi kuajiri wafanyakazi wapya. Those are the consequences. Na hamkuliandaa taifa kwamba hatutaajiri wafanyakazi wengine, hakuna increment kwa wafanyakazi, mishahara iongezeke, hakuna motisha. Alafu haya mambo makubwa mnategemea staff wataleta positive result katika mambo haya ambayo hamkufanya study. Asimame mtu hapa tuambie what are the consequences, na tutasuffer kipindi hiki bila kuajiri wafanyakazi wapya for how long? Leo mnasimama hapa mnasema, ukisikiliza hotuba za Mheshimiwa Rais ni contrary kabisa na nyinyi mawaziri mnavyofanya kazi yake zote. Kama kuna wizara moja tu ambayo mimi naiona rais hazungumzi ni wizara ya ulinzi, lakini the rest kwenye mikutano yake huko wizara karibu zote tulizungumza. Mheshimiwa Mpango hayupo hapa, tulimwambia utaratibu unaofanya wa kodi haufai. Leo rais anasema yale tuliyosema. Tulizungumza mambo ya msingi mengi hapa, hamkutusikiliza. Leo mnasema wawekezaji, tuliwaambia mnafukuza wawekezaji. Leo rais ndiye analalamika kwamba wawekezaji wanakimbia. Lakini why do you expect wawekezaji waje katika nchi ambayo hakuna democracy, hakuna good governance, hakuna kuelewana? Mnataka kupuuza kwamba sisi hapa wote hapa hatuna social capital katika nchi hii? Mnataka kupuuza kiongozi wa kambi ya upinzani kwamba hana social capital katika nchi hii, hatuna wafuasi katika nchi hii? Nani atakuwa na confidence ya kuleta mitaji hapa nchini aweze kuwekeza kwenye nchi hii ambapo hakuna uhuru wa mawazo, hatuwezi kujiexpress? Nani ataleta mitaji katika nchi hii ili mambo yaende vizuri, mahali ambapo wakurugenzi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kila mtu anaenda njia yake? Mheshimiwa Rais anatoa maagizo haya, mkurugenzi anatoa haya, waziri anasema haya. Hatuwezi kuleta mabadiliko na tabia kama za manaibu waziri wa kina Waitara hapa ambao kila saa nadhani kwenye mikutano ya siasa. Changamoto tulizonazo zinahitaji big brain. Tanzania tuna matatizo makubwa kutoka hapa tulipo. Hatuko kwenye mikutano ya kisiasa hapa ndani. Uliondoka Chadema is over. Do the job, muonyeshe rais kwamba you are capable. Show your talent. Show your ability. Hapa mambo ya kusema ni kwa Chadema mipasho haitusaidii. Rais amewapa hiyo kazi, hebu tuonyesheni uwezo wa kututoa hapa tulipo. Nchi hii haina mashimo ya vyoo sasa hivi. Mnasema uko vyanzo vyote kwenye hotuba yetu tumezungumza, vimehamishwa vyote, vimekuja serikali kuu, lakini hela hiyo hairudi kwa wananchi.
Asante Mheshimiwa Reverend Msigwa.